Haleluya. Huyu ni mtumishi wa Mungu Pastor Robert. Si mnamfuata kwa TV. Ni mtu mnene sana. Me anakuwa kidogo mu kazi ya Mungu. Me mukiro eko munene. Ukipiga katikati ya barabara, utampiga, utamshutula, hata kumshutula. Unamsukuma hata kumsukuma. Me kama unajua kile kiko ndani yake, utekeshimia na kitu kitakupatia nini? Baraka katikati ya maisha yako. Amen, amen. Amen, amen. Msiangalie wingi wa watu. Ya leo njoo hii, ya kesho nayo ni ya Mungu. Haleluya. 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 Msimame mbele sisi wote, tusimameni mbele. Tusimameni mbele tupige kwa hata mwimbo moja, kisha ndio tutakaribisha sasa mtumishi wa Mungu. Napenda kuita waimbaji, mtupatie tu mwimbo moja. Tuimbe kwa nguvu, kwa neema ya Bwana, turukeruke, tucheze. Wakati wa waimbaji msichoke. Karibu sana waimbaji. Sister Natasha, utupatie mwimbo moja tuimbe mbele. Mwa mpende mtumishi wa Mungu na yeye aimbe. Sina anapenda aimbe, amesikia kwa vile mnaimbaga. Epi kitu kingine kile mimi nafia kusema. Hii huyu mtumishi wa Mungu, baba wewe unakuya address yetu Tanzania. Tukifika tu Tanzania, utetona tunakimbililia kanisa. Tunaomba hata kidogo, tunapita tunaenda Zimbabwe, si wengine tunakomelea Zambia. Wewe unakuya address yetu. Amen, amen. Kama unafika Tanzania, ujue sasa mtumishi wa Mungu eko. Hapana unafika Tanzania unaanza kupita, tunakupatia address siku ya leo yoi. Hautateseka, utapata nafasi ya kulala, unapita, unaomba, unaenda. Haleluya. Wakati ya mwimbo moja tu bule mtupatie eko.
Kembo, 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 kuna na lola. Kembo, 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 kuna na lola. Oh, hallelujah. Hallelujah. Oh, nakokende, kokende na lola, kokutana na Masiya mobiki. Lokola nani,
Amen, amen. Amen, amen.
Amen.
Sitapenda nipode muda wakati sana.
I wouldn't like to take a lot of time.
Ni wakati tu mimi napenda kumpatia mtumishi wa Mungu.
It's time for me to give the servant of God
Ile charge alikuwa nayo, ile buzito alikuwa nayo.
the burden that he had.
Bubaki hapa.
He should remain here.
Vitu vizuri vyote bila alikuwa navyo kutoka navyo Tanzania.
Every good thing that he had all the way from Tanzania,
Bila aliacha kule, bila aliacha Canada, bila shikia nikoneshe.
everything that he left in Canada, everywhere.
Baraka ya hapa itakuwa munene sana.
The blessing for you is going to be very big.
Mimi naamini baraka.
I believe in blessings.
Wewe kama uamini kazi yako.
If you don't believe, it's up to you.
Kama uamini Yesu hapa, uko nafasi kule ushakuamini.
If you don't believe Jesus Christ here, you have somewhere else where you believe.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
President akifike hapa, mwe wote mtasimama.
If the president's coming here, all of you are going to stand together.
Me ambassadeur wa Mungu anesha kuikala hapa, mishone bantu banatenka.
But the ambassador of God is sitting here. I don't see people shaking.
Misha kujua sema mtatenka tu.
But I know you're still going to shake.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Pambe mikono.
I want you to open your heart.
Pika mbele mikono wa mwenye, pika mbele mikono tusikie.
Just clap in disorder. I want you to clap your hands.
Amen, amen.
Amen.
Ni wakati niko nasimamisha mtumishi wa Mungu.
It's the time to bring up the servant of God.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Unaona mtumishi wa Mungu kama unapenda kumjua utaona na mke wake yuko pembeni.
If you want to know a servant of God, you see even the wife on the side.
Hapa kuna kile utamulandia hata kimoja, sema alipita huko alifanya hivyo, unalanda. Mama iko pembeni, mambo yote iko pembeni.
Here you are not going to lie anything because the wife is right.
Sasa nilionaka Kongo, mimi naona Kongo mtumishi mmoja.
I saw Congo, one servant of God.
Yeye alikuwa pastor.
He was a pastor.
Mke wake yuko kunyumba, nyumbani.
The wife was at home.
Mimi yuko natembea na secretary.
But he was working with a secretary.
Mwanamke bakienda huko na secretary.
A lady. A lady, she's working with a secretary.
Nikasimama mimi namwangalia.
A lady.
Baba, sasa huyu secretary njoo nani?
I stood, I looked at him. I was like, who's this secretary?
Ase njoo ananisaidia mkazi ya Mungu. Mimi nasema baba unalanda.
She's like, this is the person who's helping me. I told him, Amen.
Amen, amen. Kumbi tutenda mkaribisha mtumishi Robert.
I'm going to receive
Ni wakati yake yeye mwenyewe ipa hiyo wakati.
it's his time alone.
Bile vyote atasema, yeye ndio atasema. Na Mungu wake atasema.
Everything is going to say is him. And his God is going to speak.
Tumupokee kwa neema, kwa nguvu, kwa furaha.
Let us receive him with all the happiness and joy.
Pika kelele kwa jina la Bwana. Simama upige kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele. Karibu sana mtumishi wa Mungu, karibu sana. Baba yangu, karibu, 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 karibu. Pika kelele, pika kelele, pika kelele. Pika kelele, pika kelele. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Amupige kelele, ampige kelele, ampige kelele. Unaona mambo yote tunafanya hapa Tanzania beko na miona. Batajua kusema kwa ajili kani Buffalo, mwa mkumpokea mtumishi wetu vizuri.
Because people in Tanzania are saying, why Buffalo is here receive our
Pika kelele kwa neema ya Bwana, pika mikono nguvu sana. Yesu.
Amen. Amen. Hapo alipo ni sahihi tu. Hapo yuko sahihi. Yuko sahihi kabisa. Naam, basi nishukuru sana hapa Buffalo, New York, kanisa la Pentecoste.
I really thank you. Nash, thank you so much for the church here at Buffalo.
Hapa ya sawa sawa. Kwa sababu hiyo
For that reason,
nimshukuru sana Pastor Onesphoro
I thank you, Pastor Onesphore,
pamoja na mke wake
together with his wife,
na familia yao akina Roda na wengineo Zawadi.
with all the children, Rhoda, Zawadi.
Hii sio mlango wa kwanza kuwa Buffalo, New York hapa.
This is not my first time to be here in Buffalo.
Sorry for that.
Hii si mara ya kwanza kuwa hapa Buffalo, New York.
It's not my first time to be here in Buffalo, New York.
Nilikuwa hapa mwaka 2019. I could be wrong, lakini 2019.
I was here in 2019.
Aha. Kwa hiyo hawa nawafahamu ndio wataja hapa.
I knew them as they were living here.
Hebu njoo Pastor unifollow tu, shikana mikono hapa kidogo. Piga makofi wewe unanitazama. Nina Bwana akubariki sana. Amen. Niwashukuru wachungaji ulio nao sasa. Nimemwacha sio mchungaji, leo nimekuta ni mchungaji.
I left him, he wasn't a pastor, now he's a pastor.
Ni senior pastor.
He's a senior pastor.
Nimshukuru mchungaji msaidizi hapa.
I thank you also to the assisting pastor.
Ni mchangamfu sana.
He's very live.
Bwana akubariki sana.
May God bless you.
Na nishukuru kwa watu wa Buffalo mlioko hapa, mliopata neema ya kuweko leo.
I also thank the people of Buffalo who was the grace today.
Bila shaka baraka za leo ni za kwako.
And I believe the blessing of today is your blessing.
Makofi na vigelegele.
May you clap for the Lord.
Kama ulivyomsikia mchungaji, unaitwa nani? Moses.
As we heard from Pastor Moses,
Tulikuwa tunazunguka huko state zingine, akasema hapana, mimi hamwezi kunipita hapa.
we were moving around, and Pastor says,
Aha, sawa sawa. Kwa hiyo Onesforo tunafahamiana.
you'll not pass me by. On S4, we knew each other with Pastor Raphael.
Kwa hiyo aliponipigia siku sita. Na niwashukuru hata mchungaji msaidizi mwingine hapa.
I also thank Pastor Misha.
Kwa hiyo ni furaha yangu tena kuwepo hapa Buffalo kwa mara nyingine,
It's my joy to be here in Buffalo for the second time.
na jina la Bwana libarikiwe.
May the name of the Lord be blessed.
Lako nani? Ngoja kushike tena. Jina lako nani?
Mimi naitwa Pasco, ni mkaji wa Canada. Nafanya shughuli ya kwenda huku na huku. Nilikuja jana nikiwa na watu, lakini nilikuwa naumwa hivi hapa mgongoni.
Unaumwa kwenye kimgongo hapa kabisa.
Kabla ya kuombewa nilikuwa naumwa, lakini baada ya maombezi kikiondoka, niko free, nasikia amani.
Baada ya maombezi kile kitu kimetoka. Uko free kwa jina la Yesu.
Kwa jina, bila maji bila nini.
Bila mafuta. Jamani, makofi na vigelegele. Wanapokea miujiza bure. Hii ni Amerika, tuko hapa mpakani mwa Canada na Amerika hapa New York, Buffalo. Watu wanapona. Wewe unaangalia Robert TV?
Mimi naiangalia sana.
Ndio maana ukajua tuko hapa. Huyu amejua. Huyu wa Kentucky tunakwenda kufanya mkutano hapa, yuko nyumba ile kule, hana habari. Kwa sababu angalii Robert TV, ajui tunaenda wapi. Tukishaondoka ndio anasema naomba mniombee. Angalieni Robert TV, tuna update pale, kila kitu kiko pale. Chukua hata dakika 10 tu chungulia, kuna kitu utagain kabla ya kulala pamoja na uchovu ulionao wa kazi. Lakini jipe 15 minutes, angalia, utapata something new. Mwenye masikio angalia, kutoka Canada sasa anaenjoy uzima. Anafurahi muda wote, anacheka, anarudi Canada akiwa mzima. Amina. Ameteseka muda mrefu, anatafuta kitu kitoke hapo. Kuna kitu kimebandikwa hapo. Lakini kwa jina la inawezekana. Yesu autunze muujiza wako, mapepo na majini ya ame kabisa kwako. Aliyekuroga akijaribu tena, maumivu na mateso yamrudie yeye na familia yake.
Amen.
Kwako wewe mzima katika jina la Yesu.
Amen.
Unayo furaha?
Sana, nafurahia sana.
Amina.
Amen.
Unaishi mji gani kule?
Quebec City.
Bege City. Asante. Nenda na uzima wako. Kimbia hapo kama kijana. Huyo amekuwa kijana. Huyo amekuwa kijana. Twende twende. Piga makofi kwa Yesu. Chagua leo. Chagua leo.
Oh, chagua leo, chagua leo, chagua leo, chagua leo.
Aha. Amen. Asante, asante, asante. Asante, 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 asante. Jina lako bibi?
Beurina, niko hapa Buffalo.
Unatokea wapi? Buffalo. Ulikuwa unasumbuka na nini Paulina?
Mimi nasumbuka, niliumwa mpaka miaka 2. Niko chini, naenda hospitali, tumbo inavimba, wananichukua nini mafigo. Walisema mafigo hayatumike vizuri. Hata na hivi naenda kwenye hospitali kwa checkinga ile nini damu, unaona na hiki chuma.
Eyo. Ndio.
Niliugua sana, nikaenda koma, kaumwa, watu wote wakasema eti Beulina alishakufa. Sasa na watoto walianza kulia, lakini watu walikuwa walinisogelea wakakuwa.
Ndio, baada ya maombi sasa unaendeleaje hapo?
Sasa hivi mafigo hayatumike, yanauma sana. Huyu bavuni wote na huyu mkono hautumike.
Okay. Baada ya kukuombea sasa unajisikiaje?
Ya niombea
Hebu fanya zoezi, unajisikiaje?
ya nilisikia niko na ninachoka.
Uko mzuri sasa.
Nasikia niko vizuri kidogo hapa, huyu mkono hapa kwa huyu bavuni wote na huyu mguu hautumike vizuri.
Haya, baada ya maombi sasa utaanza kutumika.
Yes.
Amina. Si unasikia nafuu imeshaingia?
Amina. Yeah.
Hebu nyosha mkono wako. Haya. Yesu, asante kwa uzima katika jina la Yesu. Hebu tembea hapo, unanyosha mkono wako. Tembea leo, twende. Unaimbaje? Imba. Chagua leo, twende, twende, twende. Zunguka. Nyosha mkono wako, nyosha mkono wako. Nyosha. Nyosha mkono wako. Nyosha hivi kabisa juu. Twende, twende. Twende, twende, twende. Makofi yako wapi? Huyo. Twende, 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 twende. Huyo, huyo. Huyo, huyo. Twende, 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 twende. Nyosha, nyosha mkono wako. Yes. Inama, inuka. Ehe. Hebu kimbia, kimbia. Kimbia. Huyo. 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 Makofi na vigelegele. Twende, twende, kimbia. Hii ni Buffalo. Huyo. Huyo, twende, twende, kimbia, kimbia. Kimbia. Kimbia, huyo. Kimbia. Kimbia. Chagua leo, chagua. Chagua. Njoo, kimbia, kimbia kabisa. Ah, asante, asante. Ehe. Asante, asante, asante. Niambie, unayo furaha? Unayo furaha?
Ya, nayo furaha. Huyu mkono hautumike, waliupasua mara tatu.
I see.
Ya hapa.
Lakini baada ya maombi sasa utaanza kutumika.
Ya utatumika.
Unaona, hebu usikilize, unausikiaje?
Ya nasikia huko nakuja pole pole.
Uko bie. Sema niko bie.
Yes. Niko bien.
Pokea uzima wako katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Tembea leo, twende utembea. Chagua leo, twende bibi, kimbia hapo, ruka ngazi hizo. Huyo, huyo anaruka mwenyewe sasa. Huyo.
Chagua leo, chagua leo, chagua leo, chagua leo, chagua leo, chagua leo, chagua leo.
Chagua huyo. Chagua. Amen. Asante, asante. Amen. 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 Ya, ufanye kazi na mimi huko eh? Ndio. Ehe, jina lako nani?
Majina yangu wananiita Chance
Shansi. Unakaa wapi?
hapa Buffalo.
Buffalo New York. Tatizo lako lilikuwa nini Shansi?
Mie nilikuwa na shida ya mgongo hapa, nilikuwa sikia kitu kinauma sana, lakini kufatana na maombi sasa nasikia niko mzuri.
Uko fresh kabisa, uko bie.
Ndiyo, niko bie katika jina la Yesu.
Jamani sema niko bie katika jina la Yesu. Jamani makofi na vigelegele. Yesu autunze muujiza wako, mateso yasikurudie kabisa katika jina la Yesu. Nenda na uzima wako. Chagua leo.
Chagua leo, oye, chagua leo, chagua leo, chagua leo, chagua leo, chagua leo, chagua leo.
Sogea hapo. Chagua leo, chagua leo, chagua leo. Asante. Ndio dada kutoka New Jersey.
New Jersey, yeah.
Yeah, I'm very happy. I'm very, very, very happy to meet you.
We are happy to meet you. It has been long.
Amina, Amina.
It has been my, yes, Millicent, yeah.
Millicent, is it? Millicent. Oh, hallelujah.
Yeah, I've been praying for this opportunity.
Tell us what Jesus has done to you now.
Yeah, I came from New Jersey. This is my daughter.
Okay.
She's in school here in Buffalo, and she has been having a problem with her thyroid and her hair falling.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay.
And this is something that it started when she was 7 years old.
Mm.
So it is something that we've been praying about.
Mm.
And I want to believe that, having come here for the prayers, God is working in her life now. And very soon she will shed the braids that we are seeing and she will be healed.
Sure.
Yes, and with me, it's high blood pressure.
Sure. High blood pressure. For how long you've been suffering?
Yeah, for a long time.
For a long time.
Yeah, it runs in my family.
Okay.
My dad passed with the high blood pressure, and my sister and my mom.
I see.
It is in the family.
I see.
But I don't want to feel as if that's a disease in our family. So I want to cut the chain now.
Okay. Okay.
And also with my feet, my feet have been burning.
Okay. So after prayer, what Jesus has done to you now?
Yeah. After prayers, I believe God is doing something.
Feel something. Okay. Can you jump now?
Yes, and
Can you feel your legs? What Jesus has done to you? Can you tell us? Can you tell the viewers what Jesus has done to you now?
I can feel it's a relief.
Some of relief.
That burning is not as much as it was.
Oh, hallelujah.
So I want to believe God is working.
Clap to Jesus. Clap your hand to Jesus. Can you run here? Run, run, run. Hey, makofi, makofi. Chagua leo.
Oh, chagua leo, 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 chagua leo.
Huyo. Twende, twende. Just do something. Twende, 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 twende. Twende, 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 twende. Twende, twende, twende. Hallelujah. Thank you. Amina. Asante, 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 asante. Bwana aguse kabisa mateso uliyo nayo ya ame kwa jina la Yesu. Mungu akate cheni hiyo ya mateso kwenye familia yako, ya pressure, kitu chochote kile. Mungu akuondoe kwenye mizigo hiyo tangu sasa. Mungu aguse familia yako, hata wale watoto wako walio mbali, yale usiyoyaomba Mungu akupe according to your faith in the name of Jesus. Say big amen. Kimbia hapo twende. Jamani, makofi na kio tuone. Josephine, habari? Ni wewe.
Ni mimi.
Is this you?
Kutoka New Jersey.
From New Jersey.
Is it your daughter? Please come close to me.
That's my first daughter.
First daughter.
Yes.
I say, how are you?
Yeah.
Are you good? Thank you. Nice to meet you. Hallelujah. Josephine, nimefurahi kukuona leo.
Yes.
I'm happy to see you.
Asante.
Nini tatizo kubwa?
What's the problem?
Niko na cancer.
Kansa ya
Yeah.
Saying I have cancer.
miguu, ya mwili mzima.
Ni lining of the uterus.
Aha.
Lining of the uterus sasa
Spread, imeenea.
imeenea.
Mwili mzima.
Haijafika mwili mzima, lakini imeshika miguu sasa, kutembea imekuwa shida kidogo.
Imekuwa shida. Yuko Yesu.
Nimetoka kwa hospitali jana, nimekuwa discharge jana, ndio maana sikuweza Yeah.
Umekuwa discharged yesterday. Kulikuwa na mtu amekuja hapa jana Mkenya, anaitwa nani? Millicent kutoka New Jersey pia.
Yes.
Millicent.
Millicent alikuwa hapa.
Achie ama Millicent
Acheng huyo huyo. Alikuwa hapa na mwanae anasoma hapa. Mnamjua, nilimuuliza Josephine, nafikiri anyway, tuache hayo. Sasa sikiliza na kuombea hapa. Uzima wako unaanza sasa. Mungu aitie nguvu miguu yako, ukimbie, utembee na kansa ikauke kwa jina la Yesu wa Nazareth. Bwana muongezee miaka ya kuishi mtumishi huyu katika jina la Yesu, awe na mwisho mzuri kuliko mwanzo. Kila maumivu na kila mateso ya ame katika jina la Yesu. Haya, hebu tembea nifuate. Twende. Twende. Kimbia kabisa. Twende, kimbia kabisa, mimi ni mzima. Twende. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Chagua leo, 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 chagua leo.
Kwa jina la Yesu. Kimbia. Nyosha miguu yako. Kimbia. Kimbia. Twende, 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 twende. Twende, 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 twende. Kimbia, kimbia. Angalia miguu yako. Kimbia, angalia miguu yako. Rusha miguu yako namna hii. Rusha miguu yako namna hii. Vua kabisa hiyo. Vua kabisa, rusha. Twende tena. Twende tena, kimbia. Huyo huyo, kimbia. Huyo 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 huyo. Huyo huyo, kimbia, kimbia kwa jina la Yesu. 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 Huyo huyo, kimbia kwa, nyosha miguu yako namna hii. Nyosha miguu yako namna hii. Ehe. Ehe. Geuka hivi. Simama hapo, simama hapo. Amen. Hebu niambie, miguu yako unaisikiaje sasa?
How do you feel in your legs?
Ha?
Miguu yako unaisikiaje?
Miguu yangu
Ehe, unapokimbia hivi unaisikiaje?
inaanza kunyoroka.
Inaanza kunyoka, unasikia uzima unaingia.
Yeah.
Makofi na vigelegele.
Clap your hands for Jesus.
Twende tena. Twende tena.
Chagua leo, chagua leo,
Huyo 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 anakwenda. Huyo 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 anakwenda, twende twende kwa jina la Yesu.
Itakuwa leo, chakua leo, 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 itakuwa leo, chakua leo.
Twende twende kwa jina. Kimbia kimbia kabisa. Ongeza mbio, ongeza mbio, twende namna hiyo. Huyo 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 huyo. Huyo huyo, twende tena. Huyo huyo huyo, twende twende twende. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ah. Hey. Ah. Haleluya. Makofi na vigelegele.
Clap your hands for Jesus.
Bwana akupe uzima, uchipuke kama vile mchicha, uchipuke kama vile mahindi. Uzima wako uwe kamili kabisa, hata New Jersey wajue Yesu anaokoa, si kwa mkuki walopanga kwa jina lake. Uzima uliopokea hapa uwe wa kwako. Katika jina la Yesu pokea. Sema napokea katika jina la Yesu.
Nimepokea katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Makofi na vigelegele.
Clap your hands.
Itakuwa leo, chakua leo, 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 itakuwa leo.
Amen. Asante, asante, asante. Asante, asante. Twende, twende, twende. Twende, kimbia, twende, kimbia. Twende, kimbia. Huyo, huyo. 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 Amen.